Msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumamosi njema ambayo Bwana tena ametupa siku ya leo tukaweze kumtumikia na kutafuta uso wake. Ninakushukuru msikilizaji wangu wewe ambaye siku ya jana tulikuwa pamoja katika maombi ya kufunga tulivyokuwa tukiutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya kurejesha ule uweza na neema ya kiungu ndani yetu. Ninakushukuru pia wewe ambaye leo umedhamiria kutembea pamoja nasi katika maombi haya. Jumamosi ya leo ninataka nikupe neno lako la kinabii la kutembea nalo, mpendwa wangu. Ninataka nikupe neno lako la kinabii ukatembea nalo kwa ushindi. Ikiwa liko eneo ambalo unataka kurekebisha, basi ukarekebisha. Ngoja nikupe siri. Wako watu wanachanganyikiwa ninaposema habari ya neno la kinabii. Wakati wowote neno la kinabii linapokuja kwetu, huwa lina makusudi makubwa yamkini ya msingi manne. Moja, kutufariji. Pili, kututia moyo. Tatu, kutujenga. Nne, kutuonya. Mambo hayo manne, siku zote neno la kinabii linapokuja kwa ajili yetu, Mungu anapozungumza nasi neno lolote, anataka aidha kututia moyo, kutujenga, kutufariji au kutuonya. Sasa wako watu wengine wanakataa kwamba Mungu hawezi akatoa neno la kinabii kutuonya. Lakini kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho kimejaa unabii mkuu wa Yesu Kristo mwenyewe, ambapo kuna maeneo mengi Yesu anatuonya kama kanisa. Anatuonya. Kuna maeneo mengine anasema kabisa kwamba mtubu, ninajua umekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Ninajua unakaa kwenye kiti cha enzi cha shetani, ukatubu. Kwa hiyo neno la unabii linapokuja kwetu linaweza likawa linataka kututia moyo, kutufariji, kutujenga au kutuonya ili tuweze kutengeneza njia zetu. Msikilizaji wangu wa 89.3 Mashujaa FM, na kushukuru wewe ambaye umekuwa ukitembea pamoja nami. Na siku ya leo, Jumamosi njema kabisa ambayo ninataka tukautafute uso wa Mungu kwa maombi yetu ya kufunga, ninakuomba wewe ambao umekuwa ukiona kiu ya kufunga inapungua, ninataka ujitie moyo, utafute nafasi ya kufunga. Jitahidi angalau mara moja, kama afya yako haina shida, angalau mara moja kwa wiki, angalau mara moja. Kwani mpendwa wangu, kujitoa kufunga masaa 12 tu kwa siku, unapungukiwa nini? Utakufa? Huwezi ukafa. Ninakuomba wewe ambaye unatamani kufunga, hebu funga mara moja kwa wiki. Mungu akikupa neema angalau ukafunga mara moja kwa wiki, maanake kwa mwaka unaweza ukawa umefunga siku 52, si kidogo. Sasa hizo sio siku chache. Sio siku chache. Sio siku chache mpendwa. Unaweza ukashindwa kufunga mfululizo siku 52, lakini mara moja moja kwa wiki unaweza ukamanage hilo, unaweza ukafunga na unaweza ukawa na matokeo makubwa. Siku zote mtu yote ambaye ni mwombaji, ambaye ni mfungaji, huwa ana nguvu kubwa ya Mungu ndani yake. Ikiwa anatembea katika neema ya Mungu na katika maarifa ya Mungu, Mungu ataweza kumtumia. Sasa ningependa nikakuletee neno lako la kinabii la kutembea nalo katika Jumamosi ya leo, lakini pia tunapoenda kufunga na kuomba Jumamosi ya leo, ili Mungu akaweze kututakasa na kutengeneza njia zetu, ningependa nikakuletee neno lako la kinabii. Nami ningependa nimshukuru Mungu kabla sijakuletea neno lako la kinabii siku ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru sana kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Ninalihimidi jina lako Yesu kwa kuwa umetupa neema ya kujifunza neno lako. Pokea sifa, heshima na utukufu. Maana wewe ndiye Mungu mwenye nguvu kwetu. Wewe ndiye unayetawala katika maisha yetu. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa kwako. Tunasarenda maisha yetu kwako. Wewe ukatawale maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu, maana uko tayari kutufundisha tena. Unapomfundisha msikilizaji wangu huyu, Bwana ninakuomba usinipite. Sema nami kama unavyotaka kusema na mtumishi wako huyu anayenisikiliza asubuhi ya leo. Asante Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Amen. Ningependa nikuletee neno la kinabii la siku ya leo katika kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza mstari ule wa pili mpaka wa tatu. Neno letu la kinabii linatoka katika kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza mstari ule wa pili mpaka ule wa tatu. Neno la Mungu linasema hivi: Sikieni enyi mbingu, Tega sikio, e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli watu wangu hawafikiri. Naomba nirudie maneno haya. Sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Mpendwa msikilizaji, ni jambo la kustaajabisha sana ambalo Mungu analizungumza hapa leo. Anasema kwamba ng'ombe wanamjua bwana wao, ng'ombe wanamjua mchungaji wao, ng'ombe wanamjua msimamizi wao, lakini wanadamu hawamjui Mungu wao. Wanadamu hawamjui Mungu aliyewaumba, hawamjui. Ni jambo baya na la kustaajabisha sana. Unamshangaa mwanadamu jinsi alivyoumbwa na Mungu, lakini hayuko tayari kumjua huyu Mungu. Hayuko tayari kutembea na Mungu katika maisha yake. Hayuko tayari kutembea katika sheria za Mungu. Hayuko tayari kumjua huyu Mungu. Ni jambo la kustaajabisha sana. Wakati ambapo Mungu alipoweka kiu kubwa ya kumtafuta Mungu ndani yangu, siku moja akasema nami katika maandiko neno moja. Aliposema kwa habari ya kutafuta Mungu, nami nikasema, Mungu, moyo wangu umesema uso wako nitautafuta. Moyo wangu uso wako utakutafuta Bwana. Na mimi nimekuwa na hamu ya kutaka kumjua Mungu. Nimekuwa na hamu ya kutaka kujua uweza wake, mpendwa msikilizaji. Na hii ni tamaa yangu kwa ajili ya watu wote. Tutamani kumjua Mungu. Tutamani kumjua Mungu katika maisha yetu. Tutamani kujua uweza wake. Kilio changu kimekuwa kikubwa katika kanisa. Ninatamani kuliona kanisa kwa madhehebu mbalimbali. Ninatamani kuliona kanisa watu waliokombolewa na Yesu. Ninatamani kuwaona wakitembea katika uweza wa nguvu ya Mungu. Ninatamani kuwaona wakitembea katika kumjua Mungu. Ninatamani kuwaona wakitembea katika kujua karama za Roho Mtakatifu. Ninatamani kuwaona watu wakitembea wakimjua Mungu. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda chake. Anajua. Siku moja nilienda kuhubiri Injili kwenye kijiji kimoja huko Mahenge. Namshukuru Mungu ambaye ametupa neema hii ya kutembea kwenye vijiji mbalimbali kwa kuhubiri Injili. Na ninajua Mungu aliyetuleta Mtwara na Lindi atatupa neema ya kuingia kwenye kila kijiji kuihubiri Injili kwa neema ya Kristo. Nilipoenda kwenye kijiji kile kule Mahenge, nilianza kujifunza jambo la ajabu sana ambalo nilikuta wenyeji wa eneo lile walivyojenga vibanda kwa ajili ya kuku. Kila nyumba utakuta wamejenga vibanda kwa ajili ya kufugia kuku. Nilikuwa nikiamka asubuhi, unakuta kuku wanatoka kwenye lile banda, wanaondoka, wanaenda zao. Mchana huwezi ukaona kuku pale nyumbani, sababu kule ni vijijini, kuna mapori mengi. Kwa hiyo kuku wanatawanyika huku wanakula, lakini ikifika jioni lazima utawaona kuku wanarudi mmoja mmoja na wanaingia kwenye banda lao. Nilijifunza teknolojia ile. Sasa unajua, unaweza ukanishangaa, lakini watu ambao wanaishi sana mjini hawezi wakajua haya mambo ninayozungumza, kwa sababu wengine hata kufuga hawafugi. Lakini wengine hata kama ni kufuga wanafuga ndani ya eneo la nyumba yao. Lakini unaweza ukaelewa maandiko haya vizuri ikiwa wewe unafuga halafu mifugo wako wanatoka wanaenda mbali na nyumbani, lakini ikifika jioni wanajua wapi wanapaswa kurudi.
Niliona hili pia katika maeneo ya wafugaji wa ng'ombe. Watu wanaweza wakaenda kufuga ng'ombe, lakini ni nadra sana kukuta ng'ombe anapotea nyumbani kwao. Ni nadra. Lakini pia ukiona makundi ya ng'ombe jinsi yalivyo, kwa wale wachungaji waliowazoea, wakati wote mchungaji yule anaweza akacheza na wale ng'ombe kwa sababu anamfahamu. Lakini akija mtu mgeni, lazima utaona kuna tofauti. Mpendwa msikilizaji, Mungu anasema ng'ombe wanamjua bwana wao, punda wanajua kibanda cha bwana wao, lakini watu wake Mungu hawamjui Mungu. Hawataki hata kumtafuta Mungu, hawataki hata kuzitafuta sheria zake. Watu wamekuwa hivyo katika maisha yao ya kila siku, wamekuwa hivyo, hawataki kabisa kutaka kumjua Mungu. Jambo hili huwa linanishangaza sana. Unakuta mwanadamu aliyeumbwa na Mungu akipatwa na shida yoyote hawezi akafikiria kutafuta suluhisho kutoka kwa Mungu. Hawezi akafikiria kutafuta suluhisho kutoka kwa Mungu. Anataka suluhisho la kwanza litoke kwa mganga wa kienyeji. Hili jambo mimi huwa linanishangaza sana katika maisha yangu, mpendwa msikilizaji. Huwa linanishangaza sana. Kwa nini mwanadamu asitafute suluhisho kutoka kwa Mungu kwanza? Huwa najiuliza swali hili. Huwa ninapenda kuwatia changamoto watu. Kama unamwamini Yesu, mahali popote ulipo, ukafanyike kuwa kimbilio la watu. Sio watu wanapata shida, eneo la kwanza kukimbilia ni kwa waganga wa kienyeji au kwa mpiga ramli fulani. Kwa nini mtu wa kwanza kuwa kimbilio asingekuwa kanisa? Mungu anazungumza kupitia kinywa cha nabii Isaya katika Isaya sura ile ya 8 mstari wa 19. Anasema, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Mpendwa msikilizaji, Mungu yuko tayari twende tukamuulize kwa habari ya mambo yetu, naye yuko tayari kutujibu. Tunapaswa kutafuta habari ya mambo yetu kwa Mungu wetu aliye hai. Kama tunaamini kwamba Mungu wetu aliye hai ni Mungu aliye hai, Mungu yuko tayari kutupa habari ya mambo yetu. Yuko tayari kutupasha hata habari ya mambo yajayo. Mungu yuko tayari. Mungu yuko tayari, mpendwa wangu. Yuko tayari. Yuko tayari kutuambia habari ya mambo ya waye yote. Mungu yuko tayari kukupa habari ya mambo ya nyumba yako. Mungu yuko tayari kukupa habari ya mume wako, habari ya mke wako, habari ya biashara yako, lakini sio kwenda kwa waganga wa kienyeji. Na Roho Mtakatifu ambaye umenipa neema ya kuhubiri katika maeneo haya Mtwara na Lindi na eneo lolote ambalo wasikilizaji wetu hawa wanatusikiliza, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu kuharibu kazi zote za waganga na za wachawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatuma moto kutoka kwenye kiti cha enzi kuharibu kazi za wachawi na waganga wa kienyeji kwenye biashara za watu hawa, kwenye ndoa ya mtu huyu. Ninaharibu kazi za waganga wa kienyeji na wachawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu anatamani tumjue. Wakati mwingine inawezekana likawa ni jambo gumu. Wakati mwingine inawezekana ni jambo gumu kumtafuta Mungu katika jambo fulani. Ndio maana watu wanataka kula shortcut kwenda kwa waganga wa kienyeji. Lakini mpendwa msikilizaji, Mungu ametoa neema ya yeye kutuambia mambo yetu kama tutakuwa tayari kwenda mbele zake na kumuuliza. Maana amesema kwamba haitupasi kutafuta habari kwa wachawi na kwa wenye pepo. Haitupasi kwenda kwa wapiga ramli. Haitupasi. Mtumishi mmoja aliniambia habari moja ya kusikitisha sana. Watu walitoka Morogoro kwenda Njombe Kwa mganga wa kienyeji. Wanasema kwamba biashara zao zilikuwa zinawaharibikia. Kwa hiyo wakaamua kusafiri kutoka Morogoro kwenda kule Njombe. Na jambo moja ambalo lilikuwa la ajabu sana, miili yao ilikuwa imeshaanza kudhoofika. Kwa hiyo wakaenda kwa wale waganga kwenda kuangalia ni nini hasa chanzo cha haya mambo. Mpendwa msikilizaji, mganga wa kienyeji hawezi akakusaidia. Na kuthibitishia katika jina la Yesu, mganga wa kienyeji hawezi akakusaidia akakupa suluhisho la kudumu. Atakupa suluhisho la muda tu, halafu baada ya hapo mambo yako yatakuharibikia hakika. Ninapenda nikusihi katika jina la Yesu, haikupasi kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta habari za mambo yako. Haikupaswi. Yupo Mungu wetu ambaye anaweza akatudhihirishia. Kama huamini, nitafute. Tumuulize huyu Mungu kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya mashamba yako, kwa habari ya mifugo yako. Tumuulize huyu Mungu. Kama Mungu huyu akiwa kiziwi, haitupasi kumwabudu huyu Mungu. Tumtafute Mungu mwingine ambaye anaweza akatupa majibu ya matatizo yetu. Haina sababu kumwabudu Mungu ambaye hawezi akatupa majibu ya matatizo yetu. Hatuna sababu ya kumwabudu Mungu ambaye hawezi akatujibu matatizo tuliyo nayo. Tutatafuta Mungu mwingine. Lakini ahimidiwe Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, maana yeye huwa anatoa majibu, ambaye anasema sikio lake sio zito hata lishindwe kusikia, wala mkono wake haujapungua hata ushindwe kuponya, wala ashindwe kuokoa, wala nguvu zake hazijapungua hata ashindwe kuponya. Mpendwa msikilizaji, Mungu wetu ni Mungu aliye hai ambaye yuko tayari kutudhihirisha kile ambacho tutaenda kumuuliza. Anatamani tumuulize. Anatamani tumuulize, mpendwa msikilizaji. Anatamani tumuulize kwa habari ya mambo yetu, naye yuko tayari kutuambia. Ninakuthibitisha katika jina la Yesu, Mungu yuko tayari. Yuko tayari. Mama mmoja ambaye walikaa kwenye ndoa na mume wake, maisha yao yalikuwa yameharibika sana. Mume wake alikuwa anafanya kazi benki, yeye naye alikuwa anafanya shughuli zake, anapata mshahara mzuri tu. Unajua kwenye nchi yetu ya Tanzania mtu akipata mshahara zaidi ya milioni 1, huyo ni mtu mkubwa, anapata fedha ya kuweza kukidhi mahitaji yake. Tena mtu ambaye anaishi wilayani anapokea mshahara zaidi ya milioni 1, tunajua huyo ni mtu ambaye ana fedha. Akanisimulia, mtumishi wa Mungu, nimekuwa katika shida, nimekaa katika ndoa hii miaka karibu 4, nimeharibu mimba za kutosha, lakini hakujawahi kuwa na amani katika ndoa yetu. Mume wangu mambo yake haendi, lakini pia nimekuwa nikiona nina roho ya mikosi, kwa sababu hata fedha nilizo nazo sizioni zikifanya nini katika maisha yangu. Nilimhurumia kwa kweli, nilimuelewa alivyonisimulia historia yake. Nikamwambia, isikupe shida mama yangu, huu ni wakati mzuri wa kumtafuta Mungu pamoja nasi. Nikamwambia, kama utadhamiria kuungana pamoja nasi katika huduma hii kumtafuta Mungu, basi tutaomba nawe na tutamwona Mungu atakavyoenda kuachilia neema. Nikamuuliza Mungu kwa ajili ya mama yule na baba yule. Nikamuuliza Mungu. Nikamuuliza Mungu. Na ndipo Mungu alipotupa ufunuo kwa ajili ya familia ile. Haikuchukua muda, Mungu akafungua milango. Baba yule akaanza kupanda katika eneo lake la kazi. Haikuchukua muda, Mungu akaanza kufungua milango kwenye ndoa yao. Mungu akafungua milango ya furaha na upendo kwenye ndoa yao. Siku moja mama yule akanipigia simu akasema, siamini hiki ambacho Mungu anatenda juu yangu. Jinsi ninavyomwona Mungu akifungua mambo, ninajua Mungu atatenda mambo makubwa. Mpendwa msikilizaji wangu, hata kwako pia Mungu yuko tayari kufanya jambo, kama tu utataka kumjua yeye. Kama haya mang'ombe, mapunda yanaweza yakamjua Bwana wao, kwa nini wewe usitaki kumjua Mungu wako? Kwa nini usitaki kuisikia sauti yake? Kwa nini usitaki kujua nini ambacho Mungu anazungumza kwa ajili yako? Mpendwa msikilizaji, hebu pokea neno hili. Mungu yuko tayari kukupa taarifa na habari za mambo yako. Anasema haifai wewe kwenda kwa wenye pepo na kwa wachawi kwa ajili ya kutafuta habari ya mambo yako, kwani hayuko Mungu aliye hai ndani yako. Hayupo Mungu aliye hai ndani yako. Ninakusihi msikilizaji wangu, wewe ambaye Umekuwa ukienda kwa waganga, ninakusihi katika jina la Yesu uache mara moja. Yuko Mungu aliye hai ambaye yuko tayari kukusaidia wewe. Yuko Mungu aliye hai ambaye anaweza kukupa taarifa za mambo yako. Yuko tayari kukupa habari za mambo yako. Yuko Mungu aliye hai. Nakusihi katika jina la Yesu, chukua neno hili la kinabii ya kwamba Mungu aliye hai yuko tayari kukusaidia, kukupa habari ya mambo yako. Yuko tayari kukutaarifu kwa habari ya mambo yako, hata ya biashara yako, ya ndoa yako. Yeye ndiye Mungu aliyesema kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Mungu yuko tayari kukuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua kuhusu ndoa yako mpendwa, kuhusu kazi yako, kuhusu biashara yako. Mungu yuko tayari. Liko jambo gani gumu ambalo unataka Mungu akudhihirishie? Hebu niambie mpendwa wangu. Jambo gani? Jambo gani ninataka nikaombe kwa ajili yako siku ya leo? Jambo gani ambalo unataka Mungu akakudhihirishie siku ya leo? Litaje mwenyewe. Baba yangu, unasikia maneno ya mtumishi wako huyu. Unasikia maneno ya msikilizaji wangu huyu kwa habari ya jambo hili ambalo anataka Mungu uingilie kati. Anataka Mungu ukamuonyeshe wazi wazi. Anataka ukamfunulie. Anataka ukamwambie, Mungu wangu uliye hai, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu uliyeniumba mimi, ukamuumba pia na msikilizaji wangu huyu. Ninakuomba Bwana ukamdhihirishie wazi wazi kwa habari ya jambo hili ambalo analisema mbele yako. Mdhihirishie kwa ajili ya mume wake, mdhihirishie kwa ajili ya mke wake, mdhihirishie kwa ajili ya kazi yake, mdhihirishie kwa ajili ya biashara yake, mdhihirishie kwa ajili ya mifugo yake, mdhihirishie. Mdhihirishie kwa ajili ya kila adui ambaye amekuwa akiharibu katika maisha yake. Mdhihirishie Mungu katika jina la Yesu. Mungu wetu umesema kwamba haitufai kwenda kwa wenye pepo wala kwa waganga wa kienyeji wala kwa wachawi kwa ajili ya kutafuta habari za mambo yetu. Mungu turehemu, ikiwa tulienda kwa waganga, ikiwa tulienda kwa wapiga ramli, ikiwa tulienda kwa wachawi, Bwana turehemu. Sasa tunarudisha mahusiano naye. Tunataka tukujue Mungu. Ikiwa ng'ombe wanajua bwana zao, punda wanajua bwana zao, na sisi tunataka tukujue Mungu wetu. Tunataka tukujue. Tunataka tukujue kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikukumbushe kwamba tutakuwa na semina ya neno la Mungu tarehe 17 mpaka tarehe 19 hapa Lindi mwezi wa 11. Semina hii itahusu karama za Roho Mtakatifu. Lakini pia tutaenda kujifunza kidogo kwa habari ya kufunga na kuomba siku hiyo. Siku moja wapo. Itakuwa siku tatu za semina. Wagonjwa wote wenye shida mbalimbali tutaenda kuwaombea kwa jina la Yesu na wataenda kupokea uponyaji. Kwa sababu tunaye Yesu anayeponya. Yuko Yesu anayeponya. Yuko Yesu yuko juu ya kanisa kuponya watu. Kwa hiyo njoo wewe ambaye utahitaji kuja kuombewa kwa jambo lolote, utahitaji kuja kuombewa kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya mifugo, kwa ajili ya mashamba yako, kwa ajili ya jambo lolote. Yamkini unatamani kuwa na karama za Roho Mtakatifu, unatamani kumtumikia Mungu, njoo katika semina ile. Itakuwa ni semina ya tofauti sana. Karibu watu wote ambao wana vikundi vya kusifu na kuabudu wanaotaka kuja kuhudumu pamoja nasi, njoo, tutakupa nafasi ya kuhudumu pamoja nasi, kuongoza huduma ya sifa na kuabudu katika semina hiyo. Kwa maombi na maombezi, unataka kupokea uponyaji au kufunguliwa, ninakuomba wasiliana nami kupitia 0758443873, 07584438. Nami ningependa nikaombe sasa kwa ajili yako. Yuko mtu ambaye amekuwa ni dhaifu, hebu weka mkono juu yako katika eneo ambalo unaumwa. Yesu, ninaomba ukaachilie neema ya uponyaji juu ya ndugu huyu. Mkono wako uponyaji Mungu, ninaomba ukamponye na ukamweke huru katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba ninaomba isimpungukie. Tembea naye katika siku njema hii anapoenda kufunga na kuomba na kutafuta uso wako. Bwana, ninaomba ukamuinulie nuru ya uso wako na kumfadhili katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu umefanya hivyo katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji, napenda nikuage na Bwana akubariki. Ni mimi mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Amen.